Tusomee Yohana 16 uanze 29.
Read for us John 16:29.
Ndio msiwe humo watu wa kuamini mamoja.
Don't be here believing in one side only.
Niko hapo tutusomee.
I'm right there.
Basi wanafunzi wake wakasema, tazama sasa wasema waziwazi, wala hauneni mithali yoyote. Sasa tumejua ya kuwa wewe wafahamu mambo yote, wala huna haja ya mtu akueleze. Kwa hiyo twasadiki ya kwamba ulitoka kwa Mungu. Yesu akawajibu, je, mnasadiki sasa? Tazama saa yaja, naam imekwisha kuja, ambapo mtatawanyika kila mmoja kwao kwao, na kuniacha mimi peke yangu. Walakini mimi si peke yangu, kwa kuwa Baba yupo pamoja nami. Hayo nimewaambia mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu.
His disciples said unto him, Lo, now speakest thou plainly, and speakest no proverb. Now are we sure that thou knowest all things, and needest not that any man should ask thee? By this we believe that thou comest forth from God. Jesus answered them, Do ye now believe? Behold, the hour cometh, yea, is now come, that ye shall be scattered, every man to his own, and shall leave me alone. And yet I'm not alone, because the Father is with me. These things I have spoken unto you, that in me ye might have peace. In the world ye shall have tribulation, but be of good cheer, I have overcome the world.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni Bwana Yesu na wanafunzi wake kama wewe na mimi leo.
That is the Lord Jesus with his disciples, like you and I today.
Wakamwambia Bwana Yesu, sasa sisi tumesadiki
They told us, now we trust
kwamba wewe kweli watoka kwa Mungu wewe.
that truly you come from God.
Maana tulikuwa tunafanya kusikia habari zako, lakini sasa tumesikia waziwazi na umenena waziwazi, si kwa mafumbo tena.
Because we used to hear your reports, but now we've heard openly. You've spoken. Not in Proverbs anymore.
Tumeona kweli utukufu wako,
We've seen your glory.
tumeona kweli wokovu wako.
We've seen your salvation.
Sasa tumesadiki kwamba kweli wewe watokana na Mungu.
Now we've trusted that truly you come from God.
Akasema, oh, sasa mwasadiki sasa,
He said, now you trust in me
kwa vile mumeona, kwa vile mumepata haja za mioyo yenu,
because you've seen, because you've received your heart desires.
ndio mnasadiki sasa.
So you trust from there.
Mtakuja niacha peke yangu, mtakuja niacha peke yangu, lakini mimi si peke yangu, niko pamoja na Baba.
You'll come and forsake me alone. You'll come and forsake me alone. But I'm not alone again. I'm together with the Father.
Haleluya.
Hallelujah.
Oh, kwa vile umepata haja ya moyo wako,
Because you've got your heart desires,
kwa vile umepona ilivyo haja ya moyo wako, kwa vile umeona wokovu ilivyo haja za moyo wako, ndio sasa unasadiki kwamba Yesu ni Bwana.
because you've been healed as you needed, because you've seen salvation as you needed, now you trust Jesus is the Lord.
Utakuja niacha.
He'll come and leave me.
Maana heri waaminio hawajaona.
Better those who believe before they see.
Ndio Tomaso akasema, mnasema ati Yesu amekuja hapa na milango imefungwa.
Thomas said, you say Jesus came here and the doors were shut.
Mimi si sadiki mpaka nitakapotia msumari kidole changu kwa alama ya msumari, na pale ubavuni napo nione ile kovu ya mjeledi,
I don't trust in that. It's until I put my finger on the nail prints and on the rib side I see the scar of the whips.
na mikononi napo nione, ndipo nitasadiki kwamba ni Mungu.
The hand palms of the hands to I see. That's when I'll trust is the Lord. Okay.
Ametutokezea hapa kwa room na milango ilikuwa imefungwa.
He has appeared unto us right now. And the doors were shut.
Akasema mimi sasa siwezi kubali.
He said, I can't concur with that.
Hajamaliza kuongea, Yesu akatokezea tu na milango imefungwa.
Before he finished up talking, Jesus appeared again. And the doors were shut.
Kawaambia amani iwe kwenu.
He told them, peace be unto you.
Oh.
Right?
Akanyamaza.
They were quiet.
Kamwambia Tomaso, njoo.
He told him, Thomas, come here.
Haya, angalia.
Now look at the nail prints.
Kagusa na huko nako.
He touched this other side too, and the rib side, okay?
Haya.
Fine.
Sasa umeamini, eh?
Now you believe, yes.
Heri waaminio hawajaona.
Better those who believe before they see.
Maana wana hakika neno la Mungu linasema yeye alipigwa, kwa kupigwa kwake tupone.
Because they are certain with the word of God that said, he was whipped through his stripe that you may be healed.
Kupona kuko, kupona hakujaja.
Whether healing is there, whether no healing, better those who believe before they see.
Heri waaminio hawajaona. Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Waaminio neno la Mungu.
Those who believe in the word of God.
Ndio akasema mtakuja niacha, kila mmoja ataenda njia yake, hata hamtakimbia njia moja, huyu mtaniacha peke yangu.
That's why he said, you'll come and forsake me, and everybody will scatter to his own way. You won't even follow the one side. Everybody his side will come and forsake me alone.
Maana dhiki itakuja, msifurahi, dhiki itakuja,
Because tribulation will come. Don't be happy. Tribulation will come.
njaa itakuja,
Hunger will come.
kwenda uchi kutakuja.
Walking naked will come.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuzongwa na mambo kutakuja,
And distress will come upon you.
lakini walio pamoja na Bwana Yesu
But those who are together with the Lord Jesus
watasimama imara.
will be steadfast.
Haleluya.
Hallelujah.
Watakuwa jasiri.
They'll be so resilient.